Yetu, tembea yetu, vaa yetu inampa matumaini mapya. Kuna maisha ambayo ningetamani upate faida. Sasa ninachambua mada mahubiri yanayokubalika nyakati zote kwa watu wa aina zote. Ni yepi? Jambo moja kubwa, mahubiri yanayokubalika wakati wote kwa watu wa aina zote ni yale utakayozungumzia faida ulizozipata au mambo uliyoyaweza. Mahubiri yanayokubalika nyakati zote kwa watu wa aina zote ni yale utakayozungumzia faida ulizozipata kwa sababu ya Mungu unayemcha, maombi unayoomba, ibada unazofanya. Unazungumzia faida ulizozipata ama vitu ulivyovifanya. Watu wanatenda dhambi, watu huwa karibu na watu wa aina fulani kwa kutarajia faida. Sasa mahubiri mengine alimaarufu ya waganga wa kienyeji, ya kuhubiri tu na kuwatumainisha watu, Yesu atawabariki, Yesu atawasaidia, Yesu atawaponya, wakati we mwenyewe ni mgonjwa, wakati we mwenyewe njia unazowaambia watu watabarikiwa au kupata mali hujawahi kuzipita, hujui changamoto zake. Unawaambia tu Yesu, Yesu atafanya njia pasipo na njia. Yesu anafanya, nimemwona usiku wa leo, ameniambia. Mahubiri hayo ni ya wakati huo tu kwa watu hao uliowaseti. Mahubiri kabisa kabisa yanahitaji useme Yesu atafanya hivi kama alivyofanya kwangu nilipofanya hivi, kwa njia ambazo hazitaji kuwa rohoni. Injili na maelezo yanaweza kukubalika na mtu wa aina yoyote kwa kipindi chochote. Asifahamu, asikuelewe mtu, asikupende unayesema yuko rohoni au wa imani yako au wa dini yako au aliyezoea mfumo wa mahubiri yako. Hapana. Huo ukiona mtu anaelewa wa imani yako, wa kanisa lako, wa kikosi kazi tu ndo wanaweza wakanielewa, ndo wananielewa. Inategemea kama unawahubiria ni kikosi kazi, lakini kama hauhubirii kikosi kazi, unahubiria watu wengi zaidi, unajisumbua sasa kusema kikosi kazi tu ndo watanielewa. Unajisumbua kwa sababu wewe pengine kama mimi hapa niko mtandaoni hapa sihubiri kikosi kazi. Nikitaka kuwahubiria kikosi kazi niwahubirie kanisani ama kwenye group letu. Hapa nahubiria watu wote. Ili yaweze haya kuheshimika, ni lazima niwe ninaongea vitu nilivyovipitia mwenyewe, nilivyovi-experience mwenyewe, nilimopita. Na ndio maana kuwa kiongozi kunahitaji siku nyingi baadaye. Yaani kunahitaji ukaekae siku nyingi sana uyaweze mengi. Kuwa kiongozi kunahitaji, kwa sababu kuongoza watu ni kuwaonyesha mambo uliyoyaweza kwa kanuni iliyo wazi kabisa, kwa sababu watu tunaowahubiri hawako rohoni. Walevi hawako rohoni, wazinzi hawako rohoni, wazungu hawako rohoni, na hata unaowaita wewe wako rohoni, nao hawako rohoni. Huwa natoaga mfano mzuri kuambia watu kwamba kuwa rohoni ni kule kuwa na uwezo wa kufanikisha mengi. Unapofanikisha mengi ambayo mbele hayana majuto, ndo kuwa rohoni. Kuwa rohoni sio kuinama hivi na kusema ops, hop, ha. Nasikia. Sikia, oh. Oh. Zile ni bangi tu kama bangi zingine, zimetofautiana duka zinakouzwa. Kuwa rohoni, Mungu ni roho.
Na wamwabuduo watamwabudu katika roho na kweli, nao watalazimika wafanyike kuwa roho. Mungu amekuwa Mungu kwa kazi nyingi alizofanikisha. Huku kuwa rohoni kwingine tuliletewa na wazungu ili tuwe wehu. Ni bangi iliyoletwa kwenye kitabu kinachoitwa Biblia. Yahoriabo sikayabori tamorima riamememeriakomasa inakomeri na masoria mama niko rohoni. Kuna aina ya bangi umevuta. Kuwa rohoni ni kitendo cha kufanikisha mambo kwa namna ambayo mtu akiangalia haufanani na elimu ulionayo, umri ulionao, jinsia ulionayo, uwezo ulionao. Anakuta kuna mambo yamefanikiwa, umeyafanikisha, umeyatatua.